Rayvanny ameachia wimbo ambao unaitwa Hongera, wimbo ambao ameutoa maalum kumpongeza mwanamke ambaye amejifungua. Na ukienda kwenye YouTube yake ameweka wimbo huo, alafu cover katika wimbo huu unaonyesha tumbo la mama mjamzito. Ngoma inaitwa Hongera. Sasa ni miongoni mwa ngoma ambazo zimetoka wiki hii na yeye amelenga kumpongeza mwanamke ambaye amepata ujauzito. Sasa ukiangalia ngoma Rayvanny imekuja kwenye kipindi ambacho Paula na Marioo wameshare kuweka wazi kwamba Paula ni mjamzito na siku si nyingi wataongeza mwanafamilia mpya kwenye familia yao. Sasa maswali yanazidi kuwa mengi. Rayvanny ameachia wimbo huu kwa lengo la kuwapongeza wanawake ambao wameshika ujauzito au wametoa maalum kwa lengo la kumpongeza Paula na Marioo kwa kile ambacho wameshare na sisi kwamba Paula ni mjamzito. Kuna wakati Vanessa na Rotimi walipata mtoto, Jux alitoa ngoma ambayo watu walidhani pengine amemwimbia Vanessa kumpongeza kwamba yeye na Rotimi wamepata mtoto. Sasa kwa hiki ambacho Rayvanny amekitoa, unajiuliza ametoa kwa lengo la kumpongeza Paula au ametoa tu kwa lengo la kumpongeza mwanamke ambaye amepata ujauzito? Sasa hili na kuachia wewe. Nadhani bila shaka utakuwa umeisikiliza ngoma mpya ya Rayvanny Hongera akimpongeza mwanamke ambaye ameshika ama amepata ujauzito. Unadhani Rayvanny ameitoa ngoma hii kwa lengo la kupongeza wanawake ambao ni wajawazito au ameitoa maalum kwa lengo la kumpongeza Paula, yani dedication kwenda kwa Paula? Niambie mtazamo wako kwa hiki ambacho nimekuletea hapa, ngoma Rayvanny Hongera. Wewe unazungumziaje? Tuambie, naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.